Nichukue nafasi hii ndugu askari management na maafisa kuwapongeza. Tunafahamu mnafanya kazi usiku na mchana, tunafahamu mnajitoa kulinda mali asili zetu, tunajua sio rahisi, huu ni uzalendo mkubwa sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mnaishi pamoja na wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Wananchi hawa ni ndugu zetu, ni kaka zetu na dada zetu. Tunachohitaji tuendelee kuboresha mahusiano na mahusiano yawe mazuri. Wananchi hawa tukiwa tunakaa nao vizuri, wataendelea kutupa habari njema, habari muhimu, wataendelea kutupa mikakati, watatusaidia hata katika mipango yetu ya uhifadhi. Ni muhimu sana kufanya kazi kama team, kufanya kazi kama team. Kwa hiyo karibuni tuongee, tubadilishane mawazo, tuyajenge kwa maslahi ya nchi yetu. Rais wetu ana imani kubwa sana na mamlaka ya Ngorongoro. Na mamlaka ya Ngorongoro, Ngorongoro Conservation Area Authority, ndio sisi hapa. Kwa hiyo ile imani ambayo Watanzania milioni 62 wanayo, sisi hapa tunatakiwa tukusanye mapato yanaenda mfuko mkuu wa serikali, tunatakiwa tutoe huduma, tunatakiwa tuendeleze uhifadhi. Kwa hiyo ile imani ambayo Watanzania wametupa tuhakikishe kwamba tunaitimiza. Askari lazima tufanye kazi kwa maadili, askari wa uhifadhi. Kuna taratibu, kuna sheria, kuna miiko pia. Mara kwa mara kuna kuwa na taratibu za kiaskari. Naomba tuendelee kuwa walinzi, mabalozi wa kila mmoja wetu. Tuko pamoja? Kama kuna mahali pana sintofahamu, kuna mahali pana changamoto, tusiache kushirikishana, kujua na kuona namna gani tunaziratibu. Lakini vivyo hivyo hata changamoto kwa wananchi, tutege masikio. Kama wananchi wa eneo letu, jurisdiction huku ambako tumepewa mamlaka, wana maombi, wana ushauri, wana jambo lao muhimu sana, tusikilize. Tunapobidi kukaa nao, kualika, tualike, tukae nao, tuzungumze, tuyajenge. Awi askari.